Wataalamu wa masuala ya mazingira wanahimiza utekelezaji kikamilifu wa sheria zilizopo za kuhifadhi mazingira na mali asili. Wanasema licha ya juhudi za uhifadhi kuimarishwa, misitu ya humu nchini bado inakumbwa na uharibifu mkubwa unaotishia hali ya anga, bioanuwai na maisha ya Wakenya. Haya yalisemwa wakati wa maadhimisho ya siku ya Wangari Maathai jijini Nairobi.
Kwenye kikao kilicholeta pamoja watetezi wa mazingira, mkurugenzi mkuu wa vuguvugu la Green Belt Dorothy Yaseo alitaja unyakuzi wa misitu, ustawishaji wa miundombinu na ukataji miti kiholela kama baadhi ya masuala yanayoathiri utando wa misitu humu nchini na kurejesha nyuma juhudi za kuhifadhi mazingira.
Our forests are under threat, and we'd really like to call to KFS to also work with us.
Including the Aberdares, the Mau Forest, Karura, Swamp Forest, face unprecedented destruction, jeopardizing water security, biodiversity, and livelihoods.
Licha ya kuwepo kwa sera na mipango ya serikali ya kuhifadhi mazingira, utekelezaji wa sheria zilizopo bado ni hafifu mno.
We're calling on the government to actually, beyond just saying we are planting 15 million trees, why don't you also try to protect what we already have?
Wataalamu wanaonya kwamba iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa, Kenya huenda ikajipata taabani.
The failure to protect this vital resource represents a dire threat to current and future generations.
Vijana nao wameshauriwa kuwa kwenye mstari wa mbele katika juhudi za kuhifadhi mazingira kupitia upanzi wa miti, shughuli za unadhifishaji na kuandaa mikutano ya uhamasisho kwa jamii. Siku ya Wangari Maathai, ambayo pia hujulikana kama siku ya mazingira barani Afrika, huadhimishwa tarehe 3 mwezi Machi kila mwaka kusherehekea urithi wa mwanamazingira huyo ambaye pia alikuwa mshindi wa tuzo la Nobel. Doreen Arange, Darubini.